Lakini mimi nishatengeleza jina, si hata najidai, nishatengeleza. Hata kama huyo mwenye nafikia angenitoa, mimi naweza tolewa na watu wengi. Hata Raila anaweza nitoa. Si lazima mtu mwingine anitoe. Sasa mimi nishatengeleza jina. Sasa hii platform ukitaka mzuri kuja ujitengelezee jina. Kama utaki, wewe ngojea tu watu watengeleze jina yao, wewe kaa tu hapo. Hii platform imepatiwa kila mtu. Sasa mtu akipata shida, ukweli huyo president alikuwa na mgonjwa. Kwanza mimi nilianza kupiga nduru kwa wall kabla sijashikwa. Sasa majamaa, tukikuwa hapa bunge tukue kama mandugu. Kwa sababu mimi najua hapa Jacaranda kuna mtu anaweza kusaidia kushinda ndugu yako akukuzaa. Hata mimi wakati nilishikwa, huyu Pete anatoka Migori. Pete alikuwa anakuja ananiona. Huyu Aizo anatoka sijui Siaya. Ndiye alikuwa anakuja kuniona. Mimi sikuwa iona mtu alikuja kuniona.
Homa Bay, Haizo, Homa Bay, Homa Bay.
Haya, huyu jamaa anaitwa Pitako anatoka Kisumu na mimi mtu wa Suba kuja kuniona. Sasa tukikua hapa tukue kama mandugu. Hiyo ndio kitu naomba. Na kama mtu amekukosea, approach Kidero mwambie umenikosea na tuombane msamaha.
Mm.
Usikume beba hiyo kitu kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu naweza kosa. Na wanasiasa usifanye tukosane hapa.
Mm.
Sisi tukipata shida hapa, before mwanasiasa afika hapa, mwanabunge atakusaidia. Nikiingia kwa mada, nataka kusema hivi. Nimesikia wameleta hapa mada ati viongozi wenye tunachagua wanatufanyianga nini? Nataka niwaambie, kitu imeharibu Kenya ni kitu moja, ni ukabila na mambo ya chama. Unajua kitu kingine iko hapa, tunaletuanga kama sisi Luo Nyanza, tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama, si kwa kutetea wananchi. Ukiangalia hapa bunge la wananchi Jacaranda hapa, unapata viongozi wa, kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi na anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Hata jamii ya Mjaluo anangojea ukufe na kununulia sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aende kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na una hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa viongozi wetu wanatakanga kutoe aende akuje hapa apige nayo picha, nilitoa Kidero. La akisha kutoa mambo yake imesahau hivyo. Hiyo ndio viongozi tunajakuanga Luo Nyanza. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, 2027 tukichagua viongozi tusiangalie chama. Hii mambo imeharibu ni suit. Atikaunda suit. Raundi tupigeni madoadoa. Mtu akuje na chama ya Mende, akuje na ya Malaya, tutampigia. Kitu moja, bora tuangalie atatufanyia nini. Atatufanyia nini? Ukiangalia, mimi saa zingine nafanyanga example na Kidero, former governor wa Nairobi. Ukiangalia former governor Kidero, ukiangalia goons wa Kidero wote wako na plot, lakini angalia goons wao wengine wako na nini? Kitu wako nayo ni kukuthreaten, hata watakuua. Anakuua anaishi kwa nyumba ya mabati.
Obiro.
Anatembea na patipati kama mganga.
Obiro.
Anakuthreaten. Mimi nataka niwaambie example. Kuna jamaa alikuwa anaishi hapo Moshi, alikuwa anaitwa Dimore. Alikuwa guni wa Kidero. Anaishi kwa plot, ni mlevi lakini anaishi kwa plot yake. Akienda anabisha kwake. Lakini wewe ukitoka hapa unaenda kubisha kwa nani? Unaenda kubisha tu kwa Kikuyu mwenye unadharau, utaenda kuishi kwa nyumba ya Mjaluo. Nataka niwaambie jamii ya Waluo na Wajaluo, tuchange siasa yetu. Unapata wa jamii ya Waluo wao wameangalia tu Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Anatembea akijaribu kubeba kichwa hivi, tena wanampiga. Huyu kijana mdogo raundi amejaribu kutoa makucha, pia bado wanampiga. Hata utapata wenye walipiga Salasya hata si jamii ya Wajaluo, maybe ni Waluo wao wenye mtakii mazuri. Unajua kitamjuangi Wajaluo na Waluo wanaongea lugha mbili. Kama mimi naweza ongea Kiluo, Murie, Malai, niongee Kijaluo. Sasa naweza enda kupiga Salasya ufikirie ni Mjaluo ndo amempiga. Kumbe Jaluo, kumbe si Mjaluo, ni Mluya. Na mimi nataka niambie, kama wewe uko na shida mheshimiwa, malizana na yeye huko. Sisi msituletee shida zenye tupigane na Waluya ama na kabila nyingine. Hiyo ni yenyu. Kwa sababu kabla mtu wa kwenda hajanisaidia, mjukuu wa bunduki atanisaidia hapa. Na mjukuu anatoka Suna.
Na mimi natoka huko Mfangani huko kwa maji huko, unakaa sijui masaa 3 ndio ufike kwetu. Na kuambia jamii yetu, nataka niwaambie leo, mtu wa kwenye wakati umeshikwa ama wakati uko kwa ICU, ndio atafurahia, atasema ule kijana alikuwa na nyota, natamani akufe. Lakini mtu wako Jacaranda hapa atasema jamani, Kidero ameshikwa, atakufa na wewe. Sasa mimi nataka niwaambie vijana wenye wako hapa, 2027 ikifika, tuangalie viongozi wenye tutachagua. Na mimi nataka niwaambie, hata huyu Ruto tukitaka kutoa tutatoa. Lakini tukianza kusema sijui Mjaluo, sijui Mluya, sijui Mkamba, sijui Mkikuyu, Ruto atakalia tu hata miaka 20. Lakini mimi nataka niwaambie, candidate tu mzuri wa president sasa mwenye mimi naona mwenye anaongelea watu na anatembea peke yake. Wao wengine wanatangaza na wako sijui Amerika. Sasa utaenda upigie mtu mwenye ako Amerika. Na tunaangalia pia mwenye ako na votes. Wale wako sijui na 500,000. Anatembea ako na 6 million. Utaweka kwa 6 million ama utaweka kwa 4,000? Nataka niwaambie, tutaweka kwa Anatembea kwa sababu Anatembea ako na votes, ako na numbers. Wao wengine ni burukenge. Na mimi nataka niambie, mimi siwezi ingilia vita ya Gachagua na Ruto. Mimi sijui pale Ruto na Gachagua walitoana. Unajua Ruto ni muongo, Gachagua pia ni muongo. Wao watu wote ni wakora wote. Wakati wao watu walikuwa na campaign, walikuwa wanasema Raila ni mganga. Sasa saa hii tena wamebadilishana, walikuwa wanataka sijui 10 billion. Wewe unajua aje? Kwani kutuambia mapema kama Gachagua hajaimpeachiwa? Wao watu kuna kitu wanapigania, hebu wanapigania mwanamke. Unajua Gachagua pia macho yake ni rahisi ya kuangalia wanawake. Mimi wanapigania ule Soipan, sijui nani kutoka Soipan. Soipan tu ndio wanapigania, nyinyi hamjui. Sasa nyinyi hamjui watu wanapigania nini? Sasa nyinyi mnaingilia vitu zenye mjui. Mimi nikimalizia, nataka niwaambie 2027 sisi tunajua mwenye atatoa William Samoei kwa uongozi ni George Anatembea. George Anatembea, wacha niwaambie kwa Kiluhya tu dakika moja. Abaluhya 2027 kumanyire Anatembea nulaba president wa Kenya. Badong'era abo ni mavyakuku, abo ni matapeli, abo ni vefi. Nolola Ruto ku ballot iyo, rarua hiyo karatasi. Nolola William Samoei Ruto, rarua hiyo karatasi. Anatembea ndio, kama hujui kusoma Anatembea, asema tu akaenda ama anatembea anauota. Sasa nataka niwaambie, Waluhya mkae pale Anatembea ako. Kama wewe bado unapiga mdomo hapo, bado utafanya tu mjengo. Anatembea atakutoa kwa mjengo. Anatembea atakuacha kutoa kuenda kuuza madustbin huko kwa Wahindi. Anatembea atakutoa kwenda kutembea kutafuta kazi. Asanteni wananchi.